Yanga mama, Simba baba.
Kwa nini Yanga mama?
Yanga tuseme Yanga wana sifa za kujisifia kwamba Simba hawatuwezi.
Kwa hiyo moja kwa moja,
Moja kwa moja waelekee Kibra.
kwa hiyo ni mama Yanga.
Ni wa mama. Yanga ni wa mama.
Habari yako bwana?
Salama mkuu.
Uko poa kabisa.
Niko poa mkuu.
Safi kabisa. Bwana, kama kawize wananijua, kama wanijui waulize wanaonijua. Rascol Comedy, bingwa viporo Tanzania nzima, ama CEO wa michezo ya kujimwaga, ama ukipenda niite wa kuchili, wa kumimina, wa kuteleza kama bamia wasambaba bangu wana mambo siku hizi wananihitaji.
Wanakuita Hombo.
Niko na mwanangu wa faida hapa wa kumuita nani baba?
Kingaski, Hikeye Zombi, Dishi, Mende, Kenge, Bluetooth, Kisiafyede
Ama Ntezu.
ama Chezo,
Maana yake
Kikapu,
kapu. Wasambaa na mambo siku hizi wanamuitaga kiwiko, lakini kwa kule nyumbani kwao wanamuita King Kong.
Kinko.
Bwana, ni katika sakata zima la michezo niko na mchambuzi ama mdadavuzi wa mambo ya soka. Ni nani huyo? Ni King'amuzi, ni hapa hapa ndani ya Rascol TV. Utakuwa na mimi mwanzo mwisho katika kipindi hiki cha udadavuzi na uchambuzi wa michezo. Nikisema udadavuzi maana yake nini?
Unasema kuondoa miba, kudadavua wachezaji,
Kuwachambua, kulichambua soka
kulichambua soka la Yanga na Simba.
na matimu mengine. Manchester City
Ila haya matimu mengine sielewi, naelewa sawa, haina shida twende.
utajua tu kwa sababu umeshaingia kwenye udadavuzi na uchambuzi wa mipira, utalazimika kuyajua matimu mengine.
Kweli.
Man City ni timu ya taifa gani?
Taifa la Kenya.
Jipigie makofi. Niko na mchambuzi na mdadavuzi wa mambo ya soka. Lakini kubwa kuliko leo tupo katika pila la hapa nyumbani kwetu, pila biliani, pila kokoto, pila malumalu, pila gimbi, pila futari. Analicheza nani huyu?
Analicheza Chama.
Analicheza Chama. Chama anacheza pila soft ama pila kokoto?
Pele Kokoto.
Pila kokoto, pila gumu. Control sebule.
Sebule.
So Chama.
Chama.
Kumlazi so Chama. Chama anaweza akacheza pila hilo bwana. Chama anacheza pila soft soft, pila pilau, pila biliani.
Pela wali.
Umesikia ninavyotaja hiyo mpira ninavyolisema pila.
Pela. Pela biliani.
Pira biliani.
Pela pilau.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa Rascol TV, mambo ndivyo yanavyoenda kuanza. Tumegusia gusia kidogo. Je, mdadavuzi na mchambuzi wa soka yumo? Bila shaka jibu nalo utatuangushia kwenye makomenti, anafaa ama hafai, tumtafute mwingine wa kudadavua na kuchambua soka la hapa kwetu pamoja na nje ya nchi ya Tanzania. Ndugu mdadavuzi na mchambuzi, maswali ni kidogo kidogo tu.
Sawa mkuu.
Mpira una sheria zake ambazo ni zipi hizo? Kwanza, mpira una sheria ngapi?
Kwenye mpira una sheria tano.
Sheria tano.
Sheria ya kwanza,
Ndiyo.
usimdondoshe mwenzio.
Ndiyo.
Sheria ya pili, usimuumize mwenzio, usimvunje mguu.
Cheza cheza bila kukunja goti.
Sheria ya tatu, usikimbilie mbele
Utakufa vibaya.
usikimbie mbele na mwenzako, hiyo ni offside.
Ndiyo.
Sheria ya nne inasemaje? Kwenye VAR, kama umemvunja mwenzako mguu, refa anaenda kuangalia kwenye VAR, anaangalia mara tano tano kwamba ili tukio ni kweli au ni uongo, linarudiwa rudiwa pale.
Ndiyo. Sheria mara.
Mara sheria ya tano mnaambiwa usimgesi mwenzako ambaye anaenda kufunga golini, wewe ukiwa nyuma.
Mwache.
Mwache aende akafunge. Wewe utafika zamu yako utafunga. Tuendelee mkuu. Watazamaji tumewajulisha na wameelewa.
Na ameelewa. Safi kabisa. Sasa wewe ambao unakuja kusema mpira miguu na sheria 17 hizo ni zako. Kwenda na sheria zako 17. Fundi na mdadavuzi wa soka yupo amekwisha sema ni sheria zipo 5. Uwanjani wanatakiwa wachezaji wangapi ndugu mdadavuzi na mchambuzi?
Uwanjani upande huu na upande huu wanatakiwa wawe wachezaji 12 12. Kwa sababu pale jumla wanatakiwa wawe 24.
Na refa
Refa 25, 25.
pira linapigwa baba. Pira linapigwa alipigwe.
Pela na refa anakuwa wa 26 kwa sababu wale 24 pamoja na kipa.
Ni mchezaji gani anaruhusiwa kudaka mpira katika eneo lake?
Ni Aishi Manula au Mzungu
Ayubu Laklome.
Ayubu. Ayubu Lakrome.
Ndio anaoruhusiwa tu kudaka. Au makipa wengine
Yani makipa ingine tuwatupe huko mbali. Mara huyo mdaka mishale, sijui mdaka mishale hana maana.
hawataki kudaka. Afu wana mapenzi.
Nimevaa Simba.
Sasa utakuwa unafeli. Unapochambua soka hutaki kuleta mapenzi. Unatakiwa uongelee pira biliani.
Pela pilau.
Pira pilau. Sasa unaanza kuwasema kwa sababu tu unashabikia Simba. Refa anatakiwa awe na kadi ngapi uwanjani?
Kadi tatu.
Kadi tatu kuda dadeki walai. Ya kwanza,
Ya kwanza njano,
ya pili,
ya pili nyekundu, ya tatu blue.
ya tatu blue. Kazi ya njano ni nini?
Kazi ya njano ni kumdondosha mtu.
Kazi ya njano ni kumdondosha
Ni kumdondosha mtu kama umemtia mwenzako mtama au ngwara.
au ngwala. Mtama au ngwala.
Mtama au ngwara.
Na kadi nyekundu
Kadi nyekundu ni ile umemkanyaga mwenzako kwenye mguu,
mmemjata, ndio
umemjata sehemu mbaya, kaumia. Kwa hiyo wewe unanyoshea nyekundu, unatoka nje.
nyekundu moja kwa moja. Na hii ya blue
Hii ya blue unapewa fair challenge.
ni kadi ya mwaliko. Kuda dadeki. Fair
Challenge
maana yake
maana yake ni kuendelea, ni kutokuendelea na mpira.
kwa ukipewa ya blue umepigwa fair challenge milele.
Hutoendelea na mpira milele.
Ni mchezaji gani ambaye ameshawahi kupewa kadi ya blue
Katika timu ya Simba
au hata Yanga?
huyu Aucho amepewa kadi ya blue moja kwa moja.
Aucho ya blue moja kwa moja, hatocheza tena.
Hachezi.
Labda wewe muombe msamaha
Nimwombea msamaha. Watazamaji, namwombea msamaha Aucho arudi Yanga,
Aucho aendelee na nini?
aendelee na soka na pilau.
Kabumbu,
Pilau anasema mpira pilau, mpira pilau, pira pilau, pira wali.
pira, pira, pira ubwabwa. Huyu ndio mchambuzi na mdadavuzi wa pira biliani, pira malumalu, pira kokoto, pira gimbi au kumuitaga king'amuzi king'asti. Lakini ukipenda mwite Ntezo, maana ni kikapu hichi kinaweka matatizo yenu yote ya dunia nzima kwenye hili kapu. Hili sio kapu la mama, hili ni kapu la ng'aksi, kapu la king'amuzi lina balaa na mikosi Tanzania nzima. Haya sasa, unajua VAR
VAR najua Kazi yake ni kumwangalia mtu ambaye amemjata mwenzie.
kazi yake? Hebu toa mikono mfukoni uongee kwa matendo.
Amemjata mwenzie kwa sababu VAR imewekwa kwa sababu refa asipoona kwamba kuna mtu kajatwa,
Ndio. Kumjata nkufanya nini? Kanyago.
kakanyagwa, kwa hiyo ana uwezo wa kwenda kuangalia kwenye VAR hata kama hajaona anaweza kwenda kuangalia.
Hiyo naijua. Kwa hiyo VAR pale kwa kirefu chake ni nini?
Anaangalia ni simu.
Ah, kwa hiyo naenda kuangalia kwenye simu sasa. Kwa hiyo umemaliza.
Twende sentensi ya pili.
Bwana mdadavuzi anazidi kutukosha, anazidi kutukonga nyoyo. Unatukonga nyoyo mdadavuzi.
Na wakongolia nyewe
Unatukongonyoa kweli kaka. Turudi sasa katika hili soka letu la hapa nchini Tanzania, katika vilabu hivi vikubwa viwili, vikuu viwili, Simba na nani? Na Yanga.
na
Kati ya Yanga na Simba nani mama na nani baba?
Yanga mama, Simba baba.
Kwa nini Yanga mama?
Yanga tuseme Yanga wana sifa za kujisifia kwamba Simba hawatuwezi.
Kwa hiyo moja kwa moja.
Moja kwa moja waelekee Kibra.
Kwa hiyo ni mama Yanga.
Ni wa mama. Yanga ni wa mama, Simba ni wa baba.
Sasa hiyo utachukiwa sasa na watu wa Yanga.
Wanichukie tu, wanichukie.
Huo unaleta mapenzi.
Wanichukie. Wanichukie. Kwani kuna shida gani?
Ukweli wa mambo ni kwamba ilianza Yanga kisha ikamzaa Simba. Maana ndio maana tunasema Yanga ni mama na watabaki kuwa wa mama kwa sababu mama ndio anayezaa. Mama ndio anaye baba.
Ndio neza baba anazalisha.
Baba anazalisha, amekuwa mkunga ama lugha nyingine daktari. Lakini kazi kubwa ya mama ni kuzaa. Kwa hiyo Yanga alimzaa Simba katika ubavu wa kushoto kuelekea Sunderland, kisha Simba katika mwaka 1994, ni juzi juzi tu hapo.
94.